Once again, dude linaanza kwa mbwembwe sio poa. Tunaona kuna miamba wanamtupa demu hapo, shona demu anatupwa. Basi kuna miamba wamemtupa demu barabarani, afu kuna giza toto lomida kama ya saa tisa tisa hivi za usiku. Iko hivi, ndugu mpenzi mtazamaji, fanya kitu kimoja, usibonyeze kitufe chochote na hakikisha unasikiliza mpaka mwisho, kwa sababu kupitia movie hii unaenda kujifunza kitu kikubwa. Turudi sasa kwenye movie yetu. Kuna miamba tunaona wanamtupa demu hapa, na baada ya kumbwaga wakawa kibati vibaya mno na wakasahau kufunga mlango wa gari wa nyuma, na demu hakuchukua time, kaenda pembezoni mwa barabara na akajituliza. Na muda si mrefu kuna mwamba akawa anapita hapa, na alivyokuwa akipita akaona kama kuna demu kachutama sehemu hivi, na alivyomwona demu huyo alikuwa ameshikilia begi, so kaona kabisa kwamba huyu demu hana pa kuelekea. Ikabidi amsimamishe dereva wake ambaye alikuwa ni kama meneja wake, na huyu meneja tutamuita meneja Kaju kwa sababu du akili zake kama za Kaju hivi. Nadhani twende moja kwa moja. Mwamba akaweza kumwambia kwamba inabidi tusimamishe tuweze tukamsikilize huyu demu kwa sababu anaonekana ana matatizo, lakini meneja aliweza kumpinga kwa kuweza kumwambia kwamba hatuwezi tukasimamisha kwa ajili ya mtu ambaye hatumjui, na hili ni eneo la hatari na muda huu ni muda wa usiku. Lakini mshikaji alikazia. Basi meneja hakuwa na la ziada, then kaamua kurudisha gari nyuma. Lakini baada ya hapo kamwambia mshikaji kwamba inatakiwa uwe makini sana kwa sababu muda huu ni muda wa hatari vibaya mno. Basi mshikaji aliweza kushuka kwenye gari na akaweza kumsemesha yule bidada kwa kuweza kumwambia wewe ni nani, unatokea wapi na kwa nini uko mitaa hii. Bidada akaweza kumwambia kwamba mimi nilikuwa naishi na watu fulani na mwisho siku wamekuja wamenibwaga hapa, then wameteleza, na kwa muda huu sina sehemu yoyote ya kwenda, so nahitaji sana msaada. Basi mshikaji alivyosikia hivyo akaweza kumwonea huruma, lakini meneja alimjia juu na kuweza kumwambia kwamba oya, usituchanganye, sisi ni wanaume kamili na tunajua kwamba hilo ni chezo. Akaweza kumshauri mshikaji kwamba tusimsikilize huyu, lakini bidada aliweza kuomba sana msaada na mshikaji alivyomwonea huruma then kaamua kutoa kitita kikubwa sana cha pesa na kuweza kumsaidia, lakini bidada hakuonesha kuhitaji pesa. Kitu ambacho alikuwa akikihitaji ni sehemu tu ya kulala kwa usiku mmoja. Lakini meneja alipinga kwa kuweza kumwambia kwamba hatuwezi tukakusaidia kwa namna yoyote hii, kwa sababu wewe ni kahaba tu na hapa ulipo unatuchezea chezo ambalo sisi tunalijua na hatuwezi tukakusaidia kwa namna yoyote. Lakini mshikaji hakuona haja yoyote ya kuweza kumwacha mwanadada hapa kwa sababu alikuwa ameshika begi, hiyo inadhihirisha kwamba ana uhitaji mkubwa sana wa msaada. Basi wakamchukua moja kwa moja wakaenda naye mpaka hotelini, na walipofika hotelini walikuwa wakihitaji kuweza kuchukua chumba pale, lakini meneja aliweza kumshtua mshikaji na kuweza kumpa ishara kwamba oya, msijaribu kulala pamoja na huyo dem. Basi mshikaji akaweza kumuelewa meneja wake, na walifika sehemu wakapewa kuweza kusubiri chumba. Iko hivi, ningependa kutoa utambulisho mfupi. Huyu jamaa anaitwa Lewis na ni mmoja kati ya watu maarufu sana hapa mjini, na kazi yake kubwa ni content creator, yani wale watu ambao wanatengeneza mashairi then wanapost kwenye YouTube, Instagram pamoja na TikTok, bila kusahau Facebook. Pia content zake amekuwa akiperform live mbele ya matajiri wengi sana, kwa sababu wamekuwa wakipenda kumsikiliza, kwani ni mtu maarufu sana. Na huyu bidada anakwenda kwa jina la Belema. Huyu historia yake kidogo tutaenda kuijua mbele ya safari. Basi waliweza kukaa kwa muda mrefu hapa, na baada ya muda mfupi tu basi meneja alikuja na kuweza kumwambia mshikaji kwamba eneo hili ni eneo la hatari sana, kwa sababu kila kona kuna kamera, so ni eneo ambalo halitufai, tunatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Basi mshikaji aliweza kulifanyia kazi bwana, akaweza kumwambia demu kwamba eneo hili hatuwezi kupumzika tena, sasa inabidi tuelekee nyumbani kwangu. Basi bidada hakuwa na la kupinga bana, mshikaji kaweza kunyenyuka na kuweza kutangulia na demu akawa anafuata nyuma, lakini mshikaji aliweza kusahau AirPod zake pale. Basi demu aliamua kumsaidia na kumbebea. Basi walichukua time na kuweza kuondoka, na mshikaji aliweza kumpatia koti bidada kwa sababu alikuwa akihisi baridi sana, na wakachukua time na kuweza kuingia nyumbani kwa mshikaji. Lakini meneja alikuwa akimzumu tu kwa sababu alikuwa akiona kwamba msanii wake anaingia.
Kwenye wakati mgumu sana, hivyo hakuwa na namna. Basi walipofika nyumbani, mshikaji kaweza kumtambulisha bidada kwa dada yake, na huyu dada anakwenda kwa jina la Muna na ni dada yake kabisa na Lewis, sio dada mkubwa bali ni dada mdogo. Basi mshikaji aliweza kuacha pale na then akaaga pale akaenda kupumzika. Huyu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Belema aliweza kujisikia furaha sana kwa sababu familia hii ilikuwa ni familia ya watu wakarimu mno. Basi walimchukulia begi na kuweza kumpelekea chumbani kwake sehemu ya kupumzika. Basi bana, palivyokucha ni kwamba Lewis kaweza kumchukua bidada na kuweza kumpeleka kwa rafiki yake, yani huyu ni rafiki yake na Belema, anakwenda kwa jina la Chinee. Basi aliwakaribisha kwa ukarimu zaidi pale na alifurahi kuweza kuonana na Belema. Basi mshikaji hakuweza kuchukua time, kaaga pale na kateleza. Na Belema baada ya kukaribia ndani walianza kupiga soli na shoga yake pale, kwa sababu ni muda mrefu walikuwa hawajaonana. Lakini Belema kaweza kushtuka kwa sababu kuna kitu alikuwa amesahau. Basi alitoka nduki pale na alikuwa akikimbia, na issue ambayo anaikimbiza basi anamkimbiza mshikaji, na alikimbiza gari mpaka aliipata. Huwezi kuamini Belema kuikimbiza kote huku hii gari alikuwa na kitu kikubwa sana ambacho kakisahau, na kitu hicho alikuwa amesahau hata kuuliza jina la mshikaji. Basi mshikaji alimwambia kwamba anaitwa Lewis, naye akajitambulisha pale kwamba anaitwa Belema, na akaweza kuomba namba kwa mshikaji, na mshikaji kaweza kutoa peni na kamwandikia pale, na then wakapiga story mbili tatu pale na wakaagana, mshikaji akateleza. So Belema aliweza kufurahia sana baada ya kuweza kuipata namba ya mshikaji. Upande wa pili, mshikaji alikuja kuonana na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Leila. Bidada huyu ni rafiki yake mkubwa sana na bwana Lewis, na wameanza urafiki tangu wakiwa wadogo, lakini huwezi kuamini kwamba watu hawa wawili wamekuwa wakipendana sana, lakini kila mmoja amekuwa akiogopa kuweza kumwambia ukweli mwenzake. Na jambo hili dada yake na Lewis alikuwa akilitambua tangu kitambo kwamba kakake amekuwa akimpenda sana Leila, lakini kakake amekuwa ni domo zege, yani kila siku anashindwa kumwambia Leila ukweli, na hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikimkela sana dada yake na Lewis. Na dada yake na Lewis pia amekuwa akitambua kwamba Leila amekuwa akimpenda Lewis, yani anajua kabisa kwamba hawa watu wanapendana, lakini wamekuwa wakishindwa kuambiana ukweli. So ilipelekea mpaka dada yake na Lewis kumchukia sana Leila. Basi aliona kwamba wanampotezea time tu, akaamua kuteleza. Na Leila alimuuliza Lewis kwamba vipi, kuna tatizo? Lakini mshikaji aliweza kumwambia hakuna tatizo lolote. Na tukirudi upande wa pili ni kwamba Lewis pamoja na dada yake ambaye anakwenda kwa jina la Muna walikuwa wakibishana pale, na Muna kitu ambacho alikuwa akizungumza kwamba kwa nini unashindwa kumwambia ukweli kila siku, umekuwa ukiumia ndani kwa ndani, lakini mshikaji amekuwa akijitetea mara kadha wa kadha. Suni simu ikawa inaita pale, na ni simu ilikuwa ya Belema. Alimwambia hai na mshikaji kamwambia hai, na akaweza kuzungumza Belema pale kwamba nilikuwa nakupa hai, pia nilikuwa nashukuru kwa kile ambacho umeweza kunifanyia, kwa sababu ni binadamu wachache sana wanaweza kufanya kitu ambacho umeweza kukifanya. Basi mshikaji akaweza kumwambia wala usijali, ni kitu ambacho ningeweza kufanya kwa mtu yoyote tu. Basi Belema aliweza kufurahia pale na akaweza kumwambia mshikaji kwamba naomba usevu namba yangu na usevu Belema. Mshikaji kamwambia hakuna shida, na akaweza kumwambia kwamba inatakiwa uhakikishe kwamba unakuwa salama. Belema aliweza kufurahia sana mshikaji alivyomwambia vile, kwa sababu aliona kwamba mshikaji kama kampenda hivi, na mshikaji kaweza kumwambia kwamba kwa wakati huu nina issue kubwa sana ambayo naifanya, basi tutawasiliana kwa wakati mwingine. Na siku ya leo pia Leila kaweza kuja nyumbani bwana, na wakaanza kupiga story na mshikaji. Na siku ya leo pia Leila kaweza kumletea mshikaji zawadi ya AirPod, na kama utakuwa na kumbukumbu ni kwamba AirPod zake zile aliweza kuzisahau siku ile hotelini, akaweza kuzichukua Belema. Na mida hii ya kinight tunamwona Belema amekuwa akisikiliza sauti ama voice za mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lewis. Kama nilivyokuambia kwamba Lewis alikuwa ni moja kati ya watunzi wazuri wa mashairi, na mashairi yake amekuwa akiyapost kwenye Instagram, Facebook, YouTube, Twitter na kwenye digital platform zote. Na Belema baada ya kusikiliza sana sauti ama mashairi ya mshikaji alianza kumpigia pale mshikaji, lakini mshikaji alikuwa haokoti simu. So bidada baada ya kuona kwamba anapiga simu na simu haziokotwi, basi asubuhi na mapema aliamua amtimbie mshikaji mpaka nyumbani, na alikaribishwa na dadake Lewis ambaye anakwenda kwa jina la Muna, na alimkaribisha kwa shangwe mpaka Belema kajihisi kama yuko nyumbani hivi. Na Muna kaweza kumfuata kakake juu na kuweza kumwambia kwamba mwanamke wako yuko chini anakusubiri. Mshikaji kaweza kumwambia mwanamke gani, na akaweza kumwambia kwamba ni Belema. Basi mshikaji kaweza kushtuka pale, dadake kamuuliza kwamba kwa nini unashtuka? Mshikaji kaweza kumwambia kwamba amepiga simu zaidi ya 40. Dadake kashtuka pale kwamba he, simu 40, yani Belema kapiga simu zaidi ya 40, yani miskolo zimekuja zaidi ya 40 kwa mshikaji, na alikuwa akizipiga usiku wa manane, lakini mshikaji zote hakuzishika. So mshikaji akaona isiwe nongwa bwana, akaweza kumfata pale Belema na wakaweza kusalimiana pale. Belema hakuwa na la ziada, kitu ambacho alikuwa akizungumza ni kwamba kamisi sana mshikaji, na alikuja kutoa shukran kwa sababu mshikaji alikuwa amemsaidia kwa ukubwa sana. So waliweza kupata muda wakakaa na kupiga story, na mshikaji kamletea juice pale, waliweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini huwezi kuamini kwamba Belema aliweza kumchimba mshikaji kwamba vipi una mahusiano, lakini mshikaji kaweza kumwambia kwamba hapana, sina girlfriend kabisa. Basi Belema ni shangwe pale kwa sababu alikuwa ana hisia za kimapenzi na mshikaji, na aliweza kuchekelea sana baada ya mshikaji kuweza kumwambia kwamba hana mahusiano. Na huku mshikaji kaweza kumwambia kila kitu dada yake Muna, na walimcheka pale sana Belema kwa sababu Muna anajua kabisa kwamba mshikaji anampenda sana Leila. So walicheka pale then wakateleza. Huku bwana Belema kaenda kwa rafiki yake na kuanza kumsimulia bwana kwamba Lewis hana mpenzi bwana, na hii ni nafasi yangu kubwa ya mimi kuwa na yeye. Rafiki yake tu kaweza kumshauri kwamba inatakiwa awe makini sana kwa sababu hamjui vizuri Lewis na hajui ametoka wapi na mpaka saizi amepitia mangapi. Basi tukija upande wa pili ni kwamba tunamuona Lewis pamoja na Leila, na Leila inaonekana kama kaumia mguu hivi, na inavyoonekana ni kwamba aliweza kupata ajali na akaweza kuumia mguu. Basi mshikaji aliweza kumkea pale na akaweza kumwambia kwamba ngoja nikakuandalie chakula. Baada ya muda mfupi dadake na Lewis akawa amerudi nyumbani pale, na Leila kamsalimia, lakini Muna kaitikia shoti then kateleza Leila kinyonge pale. Muna alivyofika jikoni kamkuta Lewis kaandaa bonge la diko, na hilo diko alikuwa ameliandaa special kwa sababu ya Leila. Muna alivyojaribu kuchukua, basi mshikaji kamzuia tena kwa nguvu na akaweza kumwambia kwamba msosi huu nimeuandaa kwa sababu ya Leila. Sister kashangaa pale, Leila ambaye kila siku amekuwa akipuuzia juu ya upendo wake, yani umekuwa ukimuonesha ishara kila itwapo leo, lakini yeye anajifanya kama haoni. Lakini mshikaji akazungumza kwamba kwangu mimi naona, siwezi kuacha kufanya chochote kwa sababu ya mtu ninayempenda. Basi bana, baada ya mabishano makali Muna akaona isiwe kesi, akasonya then akateleza pale. Na tukirudi upande wa pili, mwamba anazidi kumkea mtoto mzuri, anampa maji pale, anamzingatia vitu fulani. Sasa katika moja na mbili, mshikaji kajikuta ameshika paja pale, wakashtuka then wakaangaliana pale. Mshikaji kashtuka. Ni kwamba huyu mshikaji, nikupe historia fupi tu, ni kwamba tangu amezaliwa mpaka amefikia huo umri hajawahi kuwa na dem kabisa, yani hajawahi kushiriki swala lolote la kimapenzi, na hapo alipo ni mwoga vibaya mno, na ndio maana mpaka sasa amekuwa na urafiki kwa muda mrefu na huyu bidada, lakini amekuwa akishindwa kuweza kumwambia ukweli. Turudi sasa kwenye sakata letu, ni kwamba bidada alikuwa akimshukuru sana mshikaji kwa chakula kizuri ambacho alikuwa amempikia pale, then kaweza kumwomba kwamba anaomba sana mshikaji aweze kuperform mbele yake. Kama unavyojua ni kwamba mwamba ana kipaji sana cha kuweza kutunga mashairi ya maneno matamu. Basi bana, kwa ujasiri mkubwa mshikaji kaweza kuweka sauti sawa na kaanza kuperform mbele ya mtoto mzuri na kuweza kusema kwamba uzuri wako ni zaidi ya wazuri ambao limeota pembezoni mwa mto au katikati ya bustani ambayo inamiliki vipepeo wazuri na kila kipepeo anatamani atue hapo. Kinachonichanganya zaidi ni hayo macho yako mazuri ambayo yamekuwa yaking'aa zaidi ya nyota ambayo inawaka usiku na kuangaza ulimwengu. Ukiachilia mbali macho yako, kuna sauti yako nzuri ambayo imekuwa ikipamba na kuweza kuumiza na kugusa ngoma za masikio yangu. Na achaji kukuambia nakupenda. So mshikaji wakati anazungumza maneno hayo, basi mrembo alikuwa anaendelea kufurahia na alikuwa akihisi aibu kwa sababu maneno yalikuwa ni matamu kupitiliza, na bidada akaweza kumwambia nashukuru sana kwa kuweza kuniambia maneno mazuri kama hayo, na nashukuru kwa sababu umekuwa na ujasiri mkubwa wa kuweza kuperform mbele yangu. Na mshikaji kaweza kumwambia naweza kuperform zaidi ya mara moja na mara mbili na zaidi ya mara tatu mbele yako kwa sababu tu nina ujasiri mkubwa sana nikiwa karibu na wewe. Basi bidada akaweza kujisikia vizuri na akapata nguvu na akamkumbatia mshikaji pale, na baada ya kumkumbatia dadake alisonya tu afu then Akateleza. Kuna namna dada yake anakuwa kama hapendi juu ya watu hawa wawili, kwani wamekuwa karibu lakini hakuna chochote kimekuwa kikiendelea. Na tukirudi upande wa pili, upande wa kina Belema, kuna mshikaji alitimba. Huyu jamaa anakwenda kwa jina la Emily, lakini sisi tutamuita Madevu. Alikuja na kuweza kumsalimia Belema, lakini Belema hakutaka salamu yake, akaweza kumwambia wewe nani na shida yako ni nini? Lakini baada ya muda mfupi tu rafiki yake na Belema alikuja na akaweza kumtambulisha Belema kwamba huyu ni rafiki yangu, na mshikaji kaweza kumsifia pale Belema na kuweza kusema kwamba wewe ni mrembo sana. Lakini Belema aliweza kuzungumza kwa kashfa na kuweza kusema kwamba mimi nina boyfriend wangu, then akateleza. Mshikaji alimshangaa sana kwa sababu ni mtu ambaye hawana hata ukaribu, ni mtu amekutana tu, afu then anakuja anamwambia maneno kama, alionekana kama mshamba. Lakini upande wa pili huku Belema alikuwa akijilemba bwana, yani chumbani kwake kaweza kupachika picha ya mshikaji Lewis na anaweza kujitanua pale, yani kama vile anaongea na mshikaji, yani anaongea na picha kama vile anaongea na mtu vile. Kubwa kuliko ni kwamba kaibusu ile picha, tena kaibusu kwa hisia kali sana. Na aliweza kutoka kwenda kwa kina Lewis. Lewis aliweza kuchungulia nje akamwona Belema, akarudi kwa dadake na kuweza kumwambia kwamba Belema yuko nje anakuja, tafadhali naomba umzuie, mwambie kwamba mimi sipo. Belema aliweza kufunguliwa, alikuwa na shangwe kubwa, lakini bidada akaweza kumwambia kwamba Lewis hayupo, ametoka na atarudi jioni mida ya saa 2. Bidada akaweza kuangalia time akasema okay, kama anakuja hiyo mida ya saa 2 basi mimi nitamsubiri. So kaweza kuingia ndani na kuweza kusema kwamba atamsubiri mshikaji mpaka arudi. Muna akamuuliza pale, ni kweli unamsubiri mshikaji mpaka saa 2? Bidada akamwambia kwamba nitamsubiri, na akachukua remote kawasha TV pale, kaendelea kuangalia TV mpaka atoboe mpaka saa 2 ya jioni, mpaka pale mshikaji atakaporudi. Basi Muna kaweza kurudi kwa mshikaji na kuweza kumueleza kila kitu. Mshikaji akachanganyikiwa sana. Belema kaona kama anachitiwa, karudi kwenda kuchunguliwa, washikaji wakasama mpaka chumbani na wakaanza kudiscuss pale. Mshikaji kamuomba sana dadake na kuweza kumwambia kwamba kafanye vyovyote Belema aweze kuondoka kwa sababu mimi siwezi kuongea naye kwa siku ya leo. Na bidada kaja akaweza kumuomba Belema kwamba aweze kuondoka kwa sababu hawezi kumwacha nyumbani kwao. Basi kaweza kukubaliana na Belema na Belema kaweza kukubali kuweza kuondoka, lakini aliondoka akiwa na kinyongo, yani karudi nyumbani akiwa amefula, yani ana hasira vibaya mno. Rafiki yake alivyojaribu kuweza kumsemesha Belema aliweza kumjibu tena kwa kashfa kwa kuweza kumwambia kwamba usiingilie chochote. Na tukirudi upande wa pili, ni siku nyingine hiyo tayari imeshapinduka. Lewis wakati anaendelea kupata zake maziwa aliweza kupigiwa simu na Belema, akajichanganya akapokea bwana. Belema akaweza kumwambia kwamba unafanya nini sasa hivi? Mshikaji akaweza kumwambia kwamba niko napata chai hapa, lakini Belema akaweza kumwambia huko nyumbani. Mshikaji akasema ndio, niko napata zangu chai. Belema akamwambia basi kama uko nyumbani mimi niko mlangoni. Mshikaji kashtuka pale mpaka chai ikamwagika, so hakuona noma bwana, akaamua kwenda kumfungulia Belema, na Belema alikuwa na shangwe sana baada ya kuonana na mshikaji, na moja kwa moja wakaweza kukaa kuweza kuhitaji kuweza kuzungumza mambo kadhaa kadhaa. Lakini siku ya leo bwana, Belema alikuwa yuko tofauti na siku nyingine kwa sababu alipanga kuja kumwambia mshikaji ukweli. Suni tu mshikaji simu ikawa imeita na akaweza kupokea kwenda kupokelea pembeni. Belema hilo swala hakulipenda, akaweza kumuuliza mshikaji ulikuwa unaongea na nani? Lakini mshikaji akaweza kumwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu. Na Belema kaweza kununa pale, kaweza kukasirika, lakini kaona isiwe kesi, kaanza kumchekea pale mshikaji na kuweza kumwambia wewe unaonekana unanipenda sana. Mshikaji kamwambia kwa nini? Kwa sababu umekuwa ukinisaidia, umekuwa ukinisupport kwa vitu vingi, unapokea simu zangu, unanikea, ulinipa koti mara ya mwisho. Leo sikaweza kumuuliza pale kwamba kwani kukupa koti kwamba ndo nakupenda? Binti kaweza kusimama juu ya kochi na kuweza kumwambia kwamba wewe unanipenda, yani wewe unanipenda tena kutoka moyoni. Mshikaji kashangaa pale kwamba mbona kama ni mapenzi ya kulazimishana hivi, kwa sababu kitu ambacho unakizungumza mimi sikielewi kabisa. Belema alivyoona hivyo kaona kama kamkosea sana mshikaji, then kateleza. Jamaa kaenda kumsimulia kila kitu dadake. Dadake akabaki anashangaa sana kwamba haiwezekani mtu analazimisha kwamba mimi nimpende. Upande wa pili, upande wa Belema, yeye ni kulia tu, yani hana kitu kingine zaidi ya kulia kwa sababu anahisi amemkosa mshikaji. Na tukirudi upande wa kwa kina Lewis, tunamwona Muna pamoja na Leila. Siku ya leo Muna kaamua kumchanikia makavu Leila kwamba wewe umekuwa ukimchezea sana ndugu yangu, amekuwa akikupikia, yani anakukea, anakufanyia vitu vingi, lakini wewe haujali chochote sana. Leila kaweza kumwambia kwamba hayo ni mapenzi yake yeye na anafanya kwa mapenzi yake yeye. Muna kaweza kumwambia kwamba wewe unamcheat kakangu, kwa sababu mtu ambaye anakupenda wewe ni mtu mzima, lazima utambue hilo. Kwa nini unashindwa kumuonesha hisia za kweli? Basi Muna alizungumza hivyo Ikiwa na maana kubwa sana. Muda si mrefu Lewis akawa amefika pale na akaweza kumwambia Muna inabidi atulie. Then kamfuata Leila pale na kuanza kumwambia ukweli kwamba mimi nakupenda sana, naomba usiondoke na usikasirike juu ya kile kitu ambacho dadangu kaweza kukizungumza. Leila alivyojaribu kuweza kukwepesha kwepesha hiyo mada, mshikaji alizidi kukazia zaidi kwamba nakupenda na ni kutoka muda mrefu na imani unalitambua hilo. Leila alikosa ujasiri na yeye pia akaweza kumwambia mshikaji kwamba sio wewe tu ndo unanipenda mimi, umechelewa tu kuniambia hivyo, mimi nakupenda zaidi ya wewe ambavyo unanipenda na ndio maana kila siku sikauki kuja nyumbani kwenu. Basi mshikaji kaweza kufurahia pale na akamshika mkono na mambo yakawa sawa na mahusiano, basi ndio historia ikaanza hapo. Basi dadake na Lewis kaweza kumuomba msamaha pale Leila, na Leila kaweza kumwambia natambua kwa sababu umekuwa ukijali sana hisia za kakako Lewis. Na baada ya hapo furaha ikawa kubwa sana kati ya watu hawa watatu. Basi mapenzi yakawa ni moto moto. Mshikaji pamoja na Leila wakakumbatiana pale. Na tukirudi upande wa pili, upande wa kina Belema, Belema alikuwa akimuaga rafiki yake pale na kuweza kumwambia kwamba naenda kwa kina Lewis. Lakini Madevu alikuwa amemletea zawadi Belema pale, na alivyojaribu kumpa zawadi Belema akaweza kumwambia kwamba mimi ninaye boyfriend, so usinizoezoe. Then akachukua time akateleza pale. Madevu akabaki anashangaa kwamba hata kama mtu ana girlfriend ana boyfriend, so kwa namna hiyo. Tukirudi upande wa pili, upande wa kina Lewis, basi Belema akawa amefika nyumbani kwa Lewis, na alipofika tu akakuta mapenzi ni moto moto kati ya Lewis pamoja na Leila. Belema alianzisha vurugu pale, akaweza kumwambia Lewis kwamba umenikosea sana, unanichiti na hichi kimwanamke kweli. Kaweza kuanzisha vurugu pale, kaanza kutembeza mitimbo, yani alitembeza mtimbo kwa dadake na Lewis, yani hakujali yoyote wala kitu chochote, na alikuwa mbishi kwa kuweza kuzungumza kwamba Lewis kama angekuwa mpendi basi angemwambia ukweli. Basi dadake Lewis alikuja aliitikia juu na kuweza kuambia kwamba kakangu mimi hajawahi kupenda hata siku moja, na kakangu anampenda sana Leila. Hii Belema akaweza kumwangalia kwa jicho chafu, alafu then kamrukia pale na kaanza kutembeza mtimbo pale. Lewis alijaribu kuzuia, lakini Belema hakuelewa, alikuwa anatembeza mtimbo wa kufa mtu. Baada ya kutembeza mtimbo alirudi nyumbani akiwa na hasira, akachukua picha ya mshikaji aliipasua pasua na kuweza kumwambia na kuchukia sana tena na kuchukia sana. Na siku ya leo tutaenda kujua siri kubwa sana ambayo inamhusu Belema, kwani rafiki yake na Belema aliweza kuzungumza na mamake na Belema kwa kuweza kumwambia kwamba Belema yuko nyumbani kwangu, na mamake na Belema alishtuka sana na akaweza kumuomba kwamba amtumie address kwa sababu Belema mara ya mwisho alimtoroka nyumbani kwake. So rafiki yake alizungumza kwamba sasa kwa nini amekutoroka? Mamake na Belema ndo akaanza kuzungumza pale kwamba Belema ana matatizo ya akili na hajaweza kumaliziwa matibabu yake, so amekuwa akitafutwa kwa muda mrefu ili mradi aweze kumaliziwa matibabu. So na wale jamaa ambao walikuwa wamemtupa Belema barabarani, hao ndo siri yao bado hatujaijua. So rafiki yake na Belema aliweza kushangaza juu ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza mamake na Belema, kwa sababu mamake alikuwa akimaanisha kwamba Belema ana akili ya uchizi, na hii inazidi kujidhihirisha kutokana na vitu ambavyo Belema amekuwa akivifanya tangu picha yetu ilipoanza. Basi rafiki yake alishangazwa pale. Na tukirudi upande wa pili ni kwamba Lewis pamoja na Leila mapenzi yamekuwa ni moto moto, yani wamekuwa wakipendana vibaya mno na walikuwa wakiahidiana mambo mengi. Ni Lewis alikuwa akimwambia Leila kwamba natamani sana ndoa yetu iweze kupita haraka iwezekanavyo, kwa sababu sitaki kupoteza muda, kwa sababu nakupenda sana tena sana. Na Leila aliweza kuzungumza kwamba ndoa yetu itaweza kufaana pale kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Upande wa getini bwana akawa anaingia Belema, yani Belema kaingia na siku ya leo kaja kuleta fujo, yani hataki utani, kilichomleta hapa ni kuleta fujo. Washikaji wako ndani wanaendelea kupeana maneno matamu. Then muda si mrefu akasikia sauti ikiita Lewis, tena kaita kwa sauti kali na kuweza kumwambia toka nje haraka iwezekanavyo, mimi ninachokitaka na kutaka wewe tu. Afu anacheka kicheko, yani inadhihirisha kabisa kwamba huyu bidada ni chizi, na alikuwa akiita huku akigonga mlango, yani liita na kuita tena. Kiujumla alianzisha vurugu la kufa mtu kwenye mtaa watu. Mlinzi alivyojaribu kuweza kuja kumsimamisha, lakini mlinzi naye alitolewa balo vibaya mno, yani Belema alikuwa elewi yani chochote ambacho anakiona mbele yake, kwani alikiona ni kama adui yake. Mshikaji Lewis aliamua kumpigia dada yake, na dada yake aliahidi kwamba atakisha anakuja na askari polisi ili mradi Kuzuia kila kitu. Upande wa pili, upande wa rafiki yake na Belema, basi mama yake na Belema alifika kwa rafiki yake huyo na kuweza kuzungumza kwamba Belema yuko wapi. Rafiki yake aliweza kumwambia kwamba Belema tangu asubuhi sijui yuko wapi, ngoja nimuulize mtu niweze kumpigia simu. Na aliweza kumpigia simu Lewis, na Lewis alivyoweza kupokea simu ya rafiki yake na Belema akaweza kumweleza ukweli kwamba yupo huku na analeta fujo vibaya mno na tumeita polisi waje kumzuia. Mamake Belema kaweza kuchukua simu pale na kuweza kuzungumza kwamba mimi ni mamake na wewe ni mwanangu na ana matatizo ya akili, naomba msimletee polisi kabisa. Muda si punde tunaona kuna gari mbili zinaingia nyumbani kwa Lewis na zinashuka poti kama tatu na zimekuja kuhakikisha kwamba zinampeleka kituoni huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Belema. Na muda si punde anakuja mamake na Belema na anaanza kuwazuia polisi pale wasimkamate, na akidai kwamba Belema ana matatizo ya uchizi, so inatakiwa wamwache. Lakini meneja aliweza kuzungumza kwamba huyu tunamjua, hakikisheni mnamkamata kwa sababu ameanza fujo tangu kitambo. Basi mapoti hawakuchukua time, wakaanza kumchukua Belema na kuweza kumpeleka kituoni. Lakini rafiki yake na Belema alijaribu kuweza kumtetea Belema mbele ya mshikaji Lewis, na Lewis alikuwa na roho ya huruma sana, ikabidi aende kumtetea. Lakini meneja wake akaweza kuzungumza kwamba wewe kila siku unataka matatizo tu. Huyu ni meneja kaji unamaanisha, eh? Aliweza kuzungumza na kuweza kusema kwamba wewe kila siku una matatizo, kila siku wewe kazi yako ni kuweza kuwatetea watu ambao wanakuletea matatizo. Lakini hilo jambo mshikaji hakuweza kulijali, akaweza kumtetea Belema, na tunaona mamake na Belema pamoja na Belema wanarudi nyumbani pale, na inadhihirisha kwamba mshikaji aliweza kufanikiwa kuweza kumtetea Belema na mpaka mapoti wakaweza kumwachia. Na upande wa pili tunaona mshikaji pamoja na Leila, mapenzi yamekuwa ni moto moto, na mwisho siku waliweza kufanikiwa kuoana na wakaendeleza maisha yao. Iko hivi, kuna kitu ambacho mimi nimejifunza ambacho ni kikubwa sana kwenye movie hii, kwamba unapomsaidia mtu hakikisha unamsaidia kwa moyo wote. Yaani unapomsaidia mtu usijali ni nani, umemkuta wapi, hakikisha unamsaidia. Lakini unapomsaidia mtu hakikisha pia unazingatia umemkuta mazingira gani, kwani unapomsaidia mtu hakikisha unakuwa makini na kuweza kujua background yake ni hipi, kwani kuna baadhi ya watu ambao tunawasaidia mwisho wa siku wanakuja kutuletea matatizo. So mwisho siku maisha yaliendelea, Belema aliendelea na maisha yake kwa sababu alikuja alitibiwa na akapona na maisha yake yakaja kuendelea, na mshikaji aliweza kuoa na maisha yake yakaweza kuendelea katikati yake na Leila. Mimi niweze tu kukushukuru kwa kuweza kusema asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka sasa tumefika tamati, na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameweza kuandikwa neno subscribe. Hakikisha unayabofya maandishi hayo, na baada ya kuyabofya kuna alama ya kengele itakuja mbele yako, na hakikisha unaibofya hiyo alama, kwa sababu hiyo ndio itakuwa inakuwezesha wewe kuweza kupata notification ya kila movie ambayo tunakuwa tunaidropisha kwenye YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la Genius Swahili Movies. Na mimi ni Genius mwenyewe, nazidi kukuletea madude kila itwapo leo, yani kila baada ya siku mbili nazidi kukuletea madude. Cha msingi tu fanya kama nilichokuambia kwamba dropisha komenti yako pia, na kwenye komenti yako hakikisha unaniambia unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako ni yapi juu ya movie hii ambayo tumeweza kuitazama siku ya leo. Usisahau kusubscribe, nichukue fursa hii kuaga na kusema bye bye, asante na chao. Pia kwa wale ambao watahitaji kuweza kufanyiwa matangazo, mnaweza kutupata kwa namba za 075566000, mwisho utamalizia na namba 3. Bye bye, asante na chao.